Ubuntu bwawe n'imbabazi Yesu Kristo, twabyutse turi bazima duhumeka umwuka wawe w'abazima Papa, nubishimirwe nubihererwe icyubahiro Yesu Kristo. Turi imbere yawe Yesu Kristo muri kano kanya Papa, ndagushize imbere yawe umukozi wawe Yesu Kristo. Mwami, ndasabye umuhezagire Yesu Kristo, ndasabye umwambike imbaraga zawe Yesu Kristo, ndasabye ahagarare mu kibengebenge cyawe Papa, ndasabye umusige amavuta yawe Papa uri mu ijuru, yasame nawe wivugire Yesu Kristo, uzoba ukoze, ntabwo ari we avuga, aba ari wowe uvuga Yesu Kristo, umusobanurire Papa uri mu ijuru, uzoba ukoze Yesu Kristo, uzoba ukoze n'urukundo. Turataramuje wa Satani mu izina ryawe Yesu Kristo. Data, turahamagaye Yesu Kristo, mwuka wawe yera Papa, abane natwe Yesu Kristo. Turasabye ugurura imitima yacu Papa, iryo no kunywa ku ijambo ryawe Yesu Kristo, uzoba ukoze n'urukundo, uzoba ukoze Papa uri mu ijuru. Turasabye ijambo ryawe Yesu ntiryinjire mu gutwi ngo riserukire mu kundi Papa, ariko ryinjire Databuja uri mu ijuru mu mitima yacu Yesu Kristo, itwigishe Uhoraho ushobora byose, uzoba ukoze n'imbabazi. Kaze ubane n'umukozi wawe Papa, kaze umusigurire Yesu Kristo, kaze uvugane nawe Yesu Kristo, kaze yasame nawe wivugire, uzoba ukoze n'imbabazi. Urakoze kuri Imana ishobora byose, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu. Mungu ni mkuu. Amen. Pia nashukuru kwa viongozi ambao wameniita, wakaniamini, wakanipatia nafasi hii. Bwana asifiwe sana. Tuko wakati ya Pentekoste. Kazi ya Pentekoste ni fujo takatifu. Fujo takatifu. Hapana fujo ya matengano, ni fujo takatifu. Nafasi kwenye roho anashuka. Aseme watu wa Yerusalemu hiyo siku, mji wote wa Yerusalemu ulisimama. Wanasema maana yake ni nini? Hawa watu wametoka wapi? Mbona wanasema kwa lugha zetu? Wanyamurenge wanasema Kikuyu, wanasema Kijaluo, nao si Wajaluo, hawa si ni Wakongo. Sasa hii mambo imefanyika aje? Wengine wanasema Kiluya, na Waluya walisikia. Na tena kila kabila ilikuwa inasikia, kila mtu alikuwa anasikia dhambi zenye alifanya. Kama ni Mkikuyu, alikuwa anasikia matendo yake yote, anasimama biko wanasema gisi alifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio kwa maana uliona siku ile kuliokoka watu 3,000. Walikuwa wanasikia. Watu wanajazwa. Kuna mimi ninakaa miaka 5 kwa kanisa la Wakikuyu. Sijua hata salamu yao. Sijua kama nikalaga wanasalimiana aje, siwezi kukuambia. Sisikii na sijui. Lakini hiyo siku aseme walisema kwa lugha mbalimbali, tena za watu wote wenye walikuwa hapo mwa hiyo mji ya Yerusalemu. Ni vile walisikia. Yaani kulikuwa kama makelele, lakini makelele ya watu wenye wanasikia, kila mtu anasikia dhambi yake, wanamwambia. Wengine wakazi yake wakasema hapana, wamelewa. Kumbe Petro aliwasikia. Mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu ni mtu mwenye kusikia haraka sana. Petro akawaambia hii ni saa 3, kulikuwa sheria hakuna mtu wa kunywa pombe saa 3. Hawakulewa, bali ni ahadi ya Baba. Haleluya. Acha tuseme, tulisema jana, tutasema Kazi ya Roho ndani ya mwanadamu ni ile tutasema. Acha tusome Injili ya Yohana sura yake ya 16, tutasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Yohana Injili sura yake ya 16 na mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Naye akisha kuja huyo Roho, akishuka, atauhakikisha ulimwengu habari ya dhambi na haki na hukumu. Tushuke kwa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Haleluya! Acha tusome kitabu cha Warumi. Warumi sura yake ya 8. Tusome sura yake ya 8 ya Warumi. Inasema hivi. Anasema Roho, matendo ya mwili kwa Roho mtaishi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Amen. Acha tusome unabii wa Yoeli. Unabii wa Yoeli. Lakini kungekuwa na mtu anisaidie kwa Biblia ingine, anisaidie kusoma unabii wa Yoeli sura yake ya 2 na mstari wake wa 28. Mwenye na Biblia ya Kinyarwanda asome. Acha na mimi nisome kwanza. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu, wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Amen. Nisaidie kwa hiyo
2
na 28, 28.
Hii yangu iko na 27. Ni hapo inaishia.
Ni hapo unaishia. Inasema aje?
Aravuga ngo muzamenya yuko ndi mu Bisiraheli, kandi yuko ari nje Uwiteka Imana yanyu.
Ubuhanuzi bwa Yoeli.
Yoeli, yes. 3 mstari wa kwanza. Aravuga ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanje ku bantu bose. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, n'abasore banyu bazerekwa, Ndetse n'abagaragu banje n'abaja banje nzabasukira ku mwuka wanje muri iyo minsi.
Basi.
Amen.
Haleluya. Nilishangaa kuona watu wanaimba hawana furaha. Wakati wa Pentekoste tulisema Pasaka tutaikumbuka tena mwezi wa 4, na Noeli tutaikumbuka tena mwezi wa 12. Lakini Pentekoste ni ya kila siku, kila siku kujazwa. Unabeba bune ile biashara yenye uko unaenda unauza, na uko unaenda unanena kwa lugha, unajazwa. Unachukua vitenge, huko unaenda unauza vitenge, huko unaenda unajazwa, unanena kwa lugha, au haina mpaka. Haleluya. Huko unasonga ugali, watoto wanakuzunguka, na huko unanena kwa lugha, na watoto wanakuambia mama we, njaa iko inatuuma, lakini huko unasonga na unanena kwa lugha, unajazwa. Roho Mtakatifu hana mpaka, hana saa, hana siku. Unaweza kushituka kwa usingizi na unajazwa, unanena kwa lugha, kwa usingizi unalala. Roho Mtakatifu hana mpaka. Amen. Unaweza kuwa kwa shule ukiandika na uko nanena kwa lugha. Uko kwa shule, mwalimu akifundisha kule, na uko nanena kwa lugha, na utasikia, hautashindwa. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Roho hawezi kuja kwako na kuacha hivyo, atoke aende. Pengine wewe peke uwe na kitu ulimfanyizia, sababu anasirika, ana hisia kama yeye mwanadamu. Anaweza kusirika, unaweza kumfukuza, anaweza kutoka, unaweza kumfanyizia dhambi. Hiyo ni tabia za Roho Mtakatifu. Hiyo ni hali ya Roho Mtakatifu. Tena Roho Mtakatifu ana sifa kama Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tulisema jana, Biblia inasema alikuwa anatulia juu ya vilindi vya maji. Wakati Mungu aliumba, alikuwa hapo, ana sifa. Tulisema jana, wakati Mungu aliumba, aliumba kila kitu, kila kitu, lakini alipofika kwa mwanadamu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kulikuwa neno, neno ni Yesu Kristo, kulikuwa na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Haleluya! Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu hawezi kukuacha peke yako. Watu wanaimba hawana mafuta. Unajua kitu kinamalizaga mafuta ni maneno mingi sana, kuvugagura, kusema maneno yenye haina maana, inamaliza mafuta ya watumishi. Kuna kitu ninashangaa, waimbaji hawajuage kama ni watumishi. Mwache niwaambie, mimi sijitapi, lakini nawashuhudia. Niliitwa nikiwa na miaka 20, miaka 20 ndio Mungu aliniita. Na kama aliniita, nilitoka mwa ile buwelewele ya ujana, nikaitoka amo, nikaingia mumpango wa Mungu wa huduma. Amen. Na mimi nilikuwa mwimbaji, lakini nikacheleweshwa kuimba sababu ya Injili. Ukiimba vibaya, wewe unahubiri kwa nyimbo na mimi nahubiri kwa neno. Fasi yetu wewe na mimi ni moja. Nikikosa na wewe ukikosa, mimi nahubiri kwa neno na wewe unahubiri kwa nyimbo. Fasi yetu ni moja. Tukikosa tutaingia fasi moja kwa hukumu. Ndio kwa maana hawajuage vijana kama ni watumishi.
Wanaangalia viongozi, wanaangalia wachungaji, wanaangalia wale wahudumu, ndio wanaangalia. Ujua kwamba uko mtu hauwezi kutembea gisi unataka. Ikiwa unatembea gisi unataka ni kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya! Ina mshangao. Roho Mtakatifu, tunasoma neno la Mungu inasema huyo Roho akija atahakikisha ulimwengu habari ya dhambi. Mchungaji alisoma hapo jana. Ni yeye anahakikisha ulimwengu. Siku kanisa litaondoka, sababu ni Roho atachukua kanisa. Amen.
Amen.
Kuna vipindi vitatu. Kuna kipindi cha Mungu alishughulika na mwanadamu kutangia Adamu hadi Malaki. Hicho kipindi Mungu alishughulika na mwanadamu. Kipindi cha pili, tangu kuzaliwa kwa Yesu na kupaa kwake, Yesu alishughulika na mwanadamu. Kipindi cha tatu ni tangu Roho kushuka na hata leo ni Roho Mtakatifu anashughulika na mwanadamu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Peke yake. Na Roho Mtakatifu, Yesu akija anasema atakuja na mwaliko na parapanda ya Mungu na malaika mkubwa. Ni Roho atachukua kanisa, atalinyakua.
Hallelujah.
Haleluya. Roho Mtakatifu hawezi kukuacha hivi ukimpokea. Anasema huyo Roho akija atahakikisha ulimwengu habari ya dhambi na haki na hukumu. Haki inasema atarudi kwao, na hukumu inasema ya kwamba ni kwa sababu hawakumwamini Yesu Kristo. Hiyo ndiyo hukumu ya watu, watahukumiwa. Hivi ikiwa mungali munaona unatoka hapa unaenda hapo barabarani unakutana walichomeka mtu mmoja kisu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu akingaliki. Lakini siku Roho ataondoka na kanisa, itakuwa ni maajabu. Si mnaona hawa wote wenye mnaona wanawazunguka, siku Roho anaondoka wote watakimbilia hapa kuja kuona kama kuna Wakristo wa Wakongo walibaki
Kabisa.
Amen.
Amen.
Watakuja kuangalia kama wale Wakongo walikuwa wanacheza na wanalala kwa kanisa, wote waliondoka, na wenyewe watakuta humu, watapata cha mtema kuni
Kabisa.
Huyo Roho akija atahakikisha ulimwengu habari ya dhambi. Ikiwa kungali kuna kucha, ni kwa sababu Roho Mtakatifu akingaliki. Anasema akija atawaongoza awatie kwenye kweli. Yaani kuna roho zingine zenye haziko za kweli. Ajabu ilitokea siku za leo. Kuna roho zenye haziko za kweli, ziko hako. Mtu alimaliza watu 400 na zaidi akiwaambia seme Mungu anasema wafanye mafungo ya siku 40 na watoto wao wakifa wataenda mbinguni. Hiyo sio roho ya kweli.
Roho zidanganyavyo.
Hakuna fasi. Biblia inasema ya kwamba mtoto mdogo afanye maombi ya siku 10. Hakuna. Amen. Siku za leo mtu iko anaongoza kanisa na iko na nyoka anaweka kwa mfuko,
Mapepo,
na anakuambia Roho Mtakatifu anasema huyo sio roho. Anasema atawaongoza awaweke kwenye kweli.
Tena yote, hapana kipande, hapana kweli ya kidogo, kweli yote. Roho Mtakatifu ni tajiri. Haleluya! Unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Watu hawana roho, hawatajua habari ya maneno ya mwisho wa dunia, hawawezi. Ni nani atakwambia? Uko na nani? Amen. Biblia inasema ya kwamba huyo Roho wa kweli atasema yaliyo yake, atasema yaliyo ya Baba, ndio atachukua kwa Baba atupashe habari zake. Tena hata tuacha hivyo, atatuambia habari zitakayotokea kwa mwisho wa dunia. Wengine hawajui kwenye dunia iko. Amen. Akilala kwa runinga anaambia asubuhi na mtoka, hawezi kuweka. Utaweka ni nini itakuwekea? Roho Mtakatifu ndio anatuma, unaweka. Roho Mtakatifu unakuja unapanda madhabahu. Ukisha kupanda madhabahu, ulilala huko kwa usharati huko, kisha unapanda madhabahu unasema uko naimba utapokea Roho Mtakatifu. Haingiagi mahali pachafu. Awabera ndaza yinjira handu handuye. Ni mtakatifu.
Bishoboka.
Amen. Roho Mtakatifu hawezi kuingia palipo uchafu, hawezi. Aseme atatupasha habari za mwisho wa dunia. Siku moja nilisikia habari ya kwamba mto Efrati, nafikiri hapa kwa watu walisoma sana na kuko wa teolojia wengi, mto Efrati ni mto mkubwa dunia mzima, ndio mto mkubwa, lakini leo umekauka, hakuna hata toni ya maji. Usome kitabu cha Ufunuo sura yake ya 16 na mstari wa 12 utasikia.
Kabisa.
Baadaye usome kitabu cha Ufunuo sura 9 utasikia habari za mto Efrati na kazi yake ni nini na mangojeo yake ni nini.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Bila roho hautajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu hawezi kukuacha hivyo. Sijua jana kuna mtu mmoja alituambia ya kwamba kuna, nafikiri ni watoto vijana wetu walicheza, wakasema Simoni Mkrene, wakati wakina Petro wanaenda kuhubiri Samaria, watu wakabatizwa na Roho Mtakatifu wakajazwa, yeye akaleta fedha. Hauwezi kumnunua. Kitu kinatuma unampata ni kuweka moyo wako wazi, roho yako ikuwe wazi, roho yako ikiwa wazi, na wewe una hamu naye, unaambia Mungu nijaze, ninataka Pentekoste ndani yangu, ninataka mshauri ndani yangu, ninataka msaidizi ndani yangu. Hata unalala unaweza kujazwa, Roho anaweza kushuka kwako. Haleluya!
Amen.
Lakini ukikaa hivi hivi hauwezi. Ni ajabu kuona Mkristo wa miaka 50, alizaliwa ana miaka 50 kanisani, lakini leo unaona anatega mikono yake anapokea uchawi. Au watu sikarage na kubali kama walikuwa na Roho Mtakatifu. Hakuna we, ni kinyoma chamba yubusi.
Hata kidogo. Amen, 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 amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Ni uongo, yari umunyedini gusa, kubera ubugenge no kumenyera ijambo ry'Imana, bakaba bamusengera ngo tubonye umukozi, ariko ndamuka umuka Akurimwo woja hehe? Azama gukumanya agakukuyakuya akakubwira ngo oya, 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 oya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Taho tuwotera intambwe, utera intambwe umuka ukurimwo ndibibaho. Atakuongoza akuweke kwenye kweli, tena kweli yote. Ntibishoboka. Batubwiye ikintu, batubwiye umuntu umwe wo kubwegera, umuntu mukuru umupasiteri, bambwiye amakuru yiwe ku manywa y'ihangu. Ni umupasiteri bamufatanye n'umukazana ku manywa y'ihangu. None wombwira ngo umwuka w'Imana umurimo.
Ay ay.
Yo!
Ntawopi.
Satani wuzuye uba mu rusengero. Ariko ndakunda umwuka. Hari umuntu umwe wambajije ngo ese uko nguko wewe womenya abarozi? Kubera iki? Ndamubwira ati ndabamenya nyine, ndabazi ko mfite Imana n'ijambo ry'Imana, ndabazi. Imana yo muhisha bukeya, ariko bwaca nasenga iramumbwira, iramunyereka. Yama akaka kimi niko baza bagira ngo ntabwo tuza tubamenya, habe n'abasambani tuza tubamenya, habe n'abibyi tuza tubamenya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umuka wo kwihisha utajificha wapi? Woba mu rusengero ugatanga icakumi n'ibindi byose n'ibindi byose. Imana nziza yishimira ibyo. Imana yishimira umutima umenetse gusa.
Yego.
Nicyo Imana yishimira, umutima umenetse. Nimba ufite umutima umenetse, nushake ube ntiwize, nushake ubure amafaranga ube umukene, ariko nimba ufite umutima umenetse, kama uko na roho ya kupondeka. Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka ukose pesa, Mungu anataka mtu mwenye kuwa na moyo wa kupondeka, moyo wenye kumimina mbele ya Mungu. Ni ule Mungu anataka. Huku tulikuja tukachanganyikiwa. Unasikia mafundisho, oh, utakuwa kubarikiwa, Mungu atakuuzia. Wanasahabu Lazaro maskini mwenye alikuwa na vidonda, alikuwa anakula kwa meza ya tajiri, anachangia makombo pamoja na mbwa za tajiri. Lakini siku moja alifariki, akaingia kifuani mwa Ibrahim. Napenda lufu, lufu, lufu naipendaga sana. Haleluya.
Hallelujah.
Hata uwe ulibeba nini, hata uwe ulivaa nini, hata uende ufufue watu 1000 uvae mifupa yao, utakufa tu. Utakufa. Hata uende ulete mifupa ya umbwa na mifupa ya kunguru, ujiweke kwa mwili, ujichanje, ingine ukunywe, utakufa. Tajiri naye akakufa. Ana mahali pake alienda. Ndio siku moja ilikuwa anataabika, akatupa macho, ule ni Lazaro. Akaita, Baba Ibrahimu we, Baba Ibrahimu, simwambie huyo Lazaro achomvye kidole kwenye maji, mimi hapa nakufa. Yeah. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wenye kuwa ndani ya Kristo, wenye kujazwa na Roho ni matajiri we. Kule kwetu kuna watu wamoja wanaimba abali na Yesu bali bagale n'ubugale bwabo butagamala.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Walio na Yesu ni matajiri na utajiri wao hauna mwisho.
Hauna mwisho kabisa.
Hakuna mwisho. Amen.
Amen.
Ibrahimu akamwambia hakuna mwenye hapa kwetu hawezi fika huko kwenu, ni mbali, tena kuna shimo lenye hakuna mtu anaweza kulivuka. Hakuna.
Akamwambia sasa umwambie hivi, uko kwetu niliacha ndugu zangu watano, sasa ende kuwaambia, pengine wanaweza kuamini. Akasema hapana, hiyo siku ya Pentekoste bawili wa mubembe wa mzee alifika mkanisa yenu, kama mkumsikia basi. Haleluya!
Haleluya!
Kama mkusikia bawili, mwenye anatoka kwa wafu hawezi kurudia kudunia. Ni siku moja tu Yesu atachukua waliokufa katika yeye, anawapandisha kwanza, kisha na sisi tunamfuata. Hakuna fasi ataenda, hawezi ingia huko kama hawakusikia mitume na manabii, basi inaisha. Nao watakufuata hapo. Ibrahimu alimwambia pole sana huko basi. Na njo tulisema jana, hiyo siku Yesu alikufa wakamuzika, akakesha na wakina Ibrahimu na wakina Lazaro, iko anawaambia hii paradiso ninataka kuihamisha. Haleluya! Akakuachia hapo, akaingia akaambia kule kwa matajiri, akawaambia ninyi hukumu inawangoja. Hakuachia hapo, akakutana lufu na mauti, akawaambia haraka sana mnipatie funguo, mlinyang'anya Adam na kuja kuwanyang'anya. Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe. Ale akawanyang'anya, akafufuka, wakabaki zero, wanangoja hukumu. Biblia inasema mauti ni wa mwisho, sisi ndio tutamkanyaga na sisi. Kumbe mauti itasema, kumbe mauti iko na roho, na sie tutaikanyaga. Aseme tutaiuliza, sasa we mauti nguvu zako ziko wapi zenye ulitutesa nazo duniani? Hiyo tutamaliza. Haleluya!
Amen.
Huyo roho atawaongoza awaweke kwenye kweli. Paulo anasema, anaandikia Warumi, tulisoma sura ya 8 na mstari wa 8 ikiwa sikosei, wa 16. Anasema ya kwamba wote wenye kuongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Kama uongozwe na Roho. Mimi nashangaga na mnajua zamani pastor tulikuwa tungali wadogo. Nafikiri ilikuwa ni hali ya utoto. Tulitesa wajumbe. Tulikuwa tunaenda kwa wajumbe, tunawaambia hivi, sasa suniambie gisi niko. Hivyo mtu anajijua ye peke. Tena tulikuwa tunajijua, lakini tunaenda kutesa wajumbe.
Kabisa.
Uniombee, uniambie gisi niko. Na tena unajijua mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mtu mwenye hajijui, hakuna. Kama uko na roho wa Mungu unajijua. Na mwenye hana roho wa Mungu haiko mtoto wa Mungu. Kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu. Na sisi wote hapa na Wakenya wenzetu tuko watu wa Ruto. Lakini kwa bamwa benye Ruto hajui. Sivyo? Wakenya wote wanajulikana kwa Ruto. Hata na sisi Wakongomani Ruto anatujua. Anajua tu kama Wakongo wako Mkenya. Lakini hawezi kusema hata nifike au asemi ule ni bawili wa Mkongo, anijui. Ndio hivyo watu wamoja walivyo mbele ya Mungu. Haleluya. Mwache niwaambie, fanatic, fana wa Mungu hatafika mbinguni. Hakuna fana wa Mungu, kumfana Mungu hautaingia. Haleluya. Mnapenda ekipe gani ya mpira? Manchester,
Mashabiki.
Mashabiki njo fana. Mashabiki wa Mungu hawataingia mbinguni. Sasa ninyi mnapenda ekipe gani?
Manchester. Sawa. Lakini sasa niwaulize, Manchester inawajua? Lakini siku inacheza mnaendaga mkasi. Si mna shida muangalie chenye Manchester atafanya. Lakini Manchester haiwajui. Na mnashinda mnasema. Ninakumbuka siku moja nilikuwa Burundi kwa Injili. Hiyo wakati Itali ilikuwa inacheza na France. Nafikiri kati yenu kulikuwa wenyewe hawajazaliwa. Alafu Burundi, Wahutu wa Burundi wanasema kwamba France itashinda. Watusi wanasema ya kwamba Itali itashinda. Mpaka kuwa ubishi sana. Wakati Itali ilishinda, Wahutu wakafungua grenade, wakatupa mwele upango ya Watusi, ukakufa watu wengi, wakauana wao kuwao. Lakini kule Bulaya Itali haiwajui, France haiwajui, wakauana tu. Mashabiki wa Mungu hawatamuona mpaka wana wa Mungu. Haleluya!
Haleluya!
Mpaka wana wa Mungu.
Amen.
Wenye kuongozwa na Roho. Ni hao na Mungu, wana wenye kuwa katika moyo wa Mungu. Mashabiki hawawezi. Mtu mmoja aliniambia, sasa we bawili, mashabiki hawataona Mungu. Nikasema kweli, Mungu hakujui. Kumshabikia Mungu na yeye hakujui iko na maana gani? Ni nini? Lakini waliongozwa na Roho wa Mungu watamuona Mungu. Nabii Yoeli anasema, nitamwanga Roho kwa watu wote. Ni kwa nini hauna Roho Mtakatifu na alikuja kwa watu wote? Unakaa aje hivi? Unakaa aje kanisani? Na ni utajiri Mungu alitupa kwa watu wote.
Ameachilia.
Akasema ya kwamba akaanzia na vijana, lakini vijana, Mungu wangu, hawana kitu, wako wazi vide, hawana. Akasema vijana wenu wa kiume na wa kike watatabiri. Muwa mnatabiri
katika jina la Yesu.
Mnatabiri
kabisa.
Unajua, nilisikia kijana mtu mmoja, kama ni mchawi, kama ni mwizi, alisema hivi, asema unajua wao vijana wetu wanacheza, wananena kwa lugha, lakini hakuna kitu watasema. Lakini sisi tulikuwa tunajazwa, tunasema vitu vyenye viko. Na kisha akisema, hata sema mama yake, anasema mama yake ya mwenzake. Akasema watu hata wako kwa YouTube hawako sawa. Sasa alikusanya vijana akawafundisha, ni kwenda kuwasemea kwa YouTube. Akapinga, alipinga sana hiyo mambo. Hakusema vizuri. Yoeli anasema ya kwamba vijana wenu wa kiume na wa kike watatabiri. Benye walikufa mbele ya wakati ni vijana wanawake, abakobwa isi yarabashiranye. Sindumva umukobwa uvuga kuri ruga n'abahungu gusa. Naho twoba tutaramye nta mukobwa, naho boba banezerewe, nta mukobwa wokumva ayavuga kuri ruga. Nta bafite umuka.
Nibuzuzwe mu izina rya Yesu.
Haleluya!
Haleluya!
Sisi tulilala kwa maji tukienda kuambia Mungu tujaze we. Tunataka kujazwa na Roho. Roho akikujaa hauwezi kutimiza tamaa za mwili. Mwili unakufaga na kunaendelea mambo ya Roho. Na tena ukijazwa haiko kusema hautaolewa, hapana.
Utaolewa kabisa, lakini jazwa, uende kwako uko na roho, utajua gisi ya kumchunga mume wako na jamaa lake. Amen.
Amen.
Uko naona msichana wanamfikisha mjamaa, anaambia mume wake wangali wanafika, unitoshe mama yako hapo. Huyo mtoto alikuwa kanisani, huyo mtoto alikuwa na sirimba, huyo mtoto alikuwa anaimba, lakini anaambia mume wake, sinshaka kubona nyoko hano. Anasema hivyo, ulikuwa mtoto wa nani? Hauna Roho Mtakatifu. Bene nyoko bari mkuzano kuza kugira gute? Ndugu zako wako wanakuja hapa kufanya nini? Mtoto wa Mkristo, mtoto mwenye alitoka mnyumba ya baba yake ni mtumishi. Tulishafika mkizungu, noneho twageze hano, ntabwo tukiriri iwacu, ibyiri iwacu byarashize. Ni ajabu, hakuna roho. Mtu mwenye kuwa na roho anakusanya wazazi wote. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Namaliza. Utamani kujazwa na roho, atakuongoza. Na nashimye abakobwa banyu bambaye neza. Ayandi makanisa ndi mukujamo bambaye ubusa. Tamuka wo kushaho wambaye kuriya. Umuka. Usicheze na Roho Mtakatifu. Ni muungwana. Roho Mtakatifu ni muungwana.
Amen.
Hawezi kukuingia unavaa uchi mbele ya kanisa. Unaweza enda vile Ruto anakuita aseme nataka kuona wasichana wote wa Wakongo wanijie, alafu unaenda vile, polisi iko pale itakufungia pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Polisi itakufungia. Ni kwenda unavaa vizuri, alafu unakuja na mtu mwenye iko na maisha mikononi mwako yake. Maisha yako iko katika mikono ya Mungu. Unakuya unavaa gisi unapenda vyenye uliangalia ku telefone yako, vyenye uliangalia ku televizio, vyenye watu ya dunia biko wanavaa, na wewe ndio unakuja ngunguri kuna sirimbirima, na kisha unasirimba uko unasikia haya na gisi unavaa. Roho Mtakatifu hawezi Amen.
kabisa. Amen.
Yoeli anasema vijana wenu wanaume na wa kike watatabiri tena wataona maono. Anasema na wazee wenu wataota ndoto. Kazi kingalike yako yemu. Ndoto za wazee ziko. Haleluya.
Amen.
Wazee naratangaye. Nabonye umugabo umwe ufite amateka ya Kongo yose yose. Imana yamubwiye ikintu ku kindi, ikintu ku kindi. Mungu alimwambia neno kwa lingine, neno kwa lingine, neno kwa lingine, neno kwa lingine. Alikuwa wa ajabu. Hata na mimi aliniambia mambo yenye natembeleaga hapo. Lakini leo unamkutanaga mkanisa huko hivi. Ulish. Lakini wazee wenu wataota ndoto na atamwanga roho kwa watumishi. Wapi Roho Mtakatifu ataingia wapi? Mawe. Roho Mtakatifu anakosa nafasi we. Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamama, ile ugomvi uko nayo mwako ni kwa sababu hauna roho. Mume wako asinziaki. Hivi ulileta hivi wazanye nigute abana mimi nilimuona. None uri kuri wano.
Abandi bagenda uko umugabo arwaye, mumewe mgonjwa, lakini anasema baadaye, sijue mtu aliniambia habari fulani anagonjwa, nikaenda. Mume kwanza akaenda huko akahabuka, anaanza kulala fasi yenye ijulikani. Nilikuwa nampenda huyo mtoto, nikaenda nikamwombea, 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 akili ikakuwa sawa, inarudia. Hata leo akili irudi hivi, anashikilia nyumba yake.
Amen.
Auombagi, unaendaga huko unashinda watoto ukifika watoto mwana ndarushe ni mgeni mrya, hakuna kuwaombea. Huko unalalisha watoto bila kuwaombea, na shetani kwa anazunguruka mwa dunia, sababu lichoka tu utasikia habari. Unajua vifo viko. Haleluya, mwache niwaambie, nataka ikala watumishi.
Hallelujah.
Tulitoka kwetu na vijana wetu. Musa aliambia Farao, hatutaacha kwato, tutaenda na vijana wetu, tutaenda na wazee wetu, tutaenda na ng'ombe na mbuzi. Hakuna kitu tutaacha Misri,
Makucha ya ng'ombe.
hakuna kitu tutaacha. Sasa tunaleta vijana na watoto wako wanazaliwa, wako wanakufa kiolela, watu hawajui. Simame muombe, muvuruge. Ndakunda masengesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimbaza kakandu ndicara. Ese ngamwe mwizi. Hapa kuna watu walifika kwa university kule juu. Si wako? Gisi mlijifunza, kuna mtu mwenye alishafika mwisho wa dunia. Hata na wazungu hakuna wenye mnajua walishafika mwisho wa dunia. Kuna kitu kimoja kinafika mwisho wa dunia, ni maombi. Kwenye Mungu aliweka lijiwe ya mwisho ya dunia, maombi inafika huko. Yenye kuombwa katika roho. Mvuruge, mvuruge. Haleluya!
Hallelujah.
Kuna amasengesho. Msingoje mpaka Mungu aseme. Mvuruge maombi na vurugaga hata na Mungu akusema. Mwambie mauti, hakuna wengine kijana atakufa na hakuna wengine mtu atakufa. Wachawi waende wakufe wao. Hautaomba hivyo. Kama unajua shangazi yako iko hivyo, hautaomba. Utaacha.
Nibaka umuriro nibashe.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu atawaongoza awaweke kwenye kweli yote. Munashindaga mkazi. Mkenya akikuuliza unasema haki ya Mungu. Tena ni bongo. Ngo nukuri kw'Imana kandi ari kinyoma. Unashindwa na kumwambia Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Mwebwe muri mukuri gwiriya mu basore b'abajaruo bafite ibigirwamana mwabo baza baramya inzoka kandi batunze inzoka. Uambie hivi, ukibeba uko na muzisha tule tu biashara, umwambie watu wenye kuwa na nyoka wataenda kwa moto wa milele. Waambie Yesu ndio njia na kweli na uzima. Unasema iki gihangange cy'umutunzi nitakiambia Yesu kama wumva isoni zo kuvuga Yesu kubera yuko utafite umwuka.
Yego.
Lakini ukiwa na roho utasema. Roho anakwambiaga mwambie uko ni kwa mezi.
Yego.
Haleluya.
Amen.
Uko ni kwa teye afite inzoka, batunze n'imbwa, batunze n'inyabu, mwabo baza bagaburira inyabu. Hari umuntu wambwiye ngo yabonye umuntu wayo upfukamira inyabu, akamapfukama inyabu, ngo yamusanze gutya umugore umwe w'umuganda. Mwambie Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Usimwogope. Mwambie watu wenye wana Yesu wataingia jehanamu pamoja na shetani. Hanyuma ukomeze ugende ugurishe. Iryo wavuze iryo litamtumika miaka 10 na mwisho anaokoka.
Mungu atubariki. Amen.
Amen, amen, amen,